Ambia wewe ni mtu maarufu sana nchi ya Rwanda.
Mm.
Kwa mtu ambaye hakujui kabisa, Alliah Cool ni mtu wa aina gani?
Eh, nijitambulishe.
Ni mtu gani? Ni nani?
Jina langu nimepewa na wazazi, naitwa Isimbi Alliance, lakini najulikana kwa Alliah Cool. Mimi ni Mnyarwanda na ninajivunia nchi yangu sana.
Okay.
Kitu kingine, mimi nafanya filamu, niliwahi kuwa mtangazaji.
Wa radio.
Yes, radio na TV, Flash.
Okay. Ilikuwa radio gani?
Ilikuwa Flash TV na Flash Radio.
Okay.
Oh.
Ilikuwa kama mwaka 2014 nilifanya huko kazi kama miaka 4, alafu nikaacha, nika focus kwa nini, kwa kuigiza na kutengeneza filamu.
Safi. Okay. Okay.
Yeah. Na kitu kingine pia, mimi ni mfanyabiashara na pia niko UN Peace Ambassador.
Safi.
Oh.
Okay.
Yes.
So nice.
Thank you.
Kiswahili umekijuaje? We mtoto wa Rwanda.
Yaani tulipokuwa tunakuja tulipokuwa kwenye gari, nimekamata video, nikawa nasema mimi naenda kuongea Kiswahili changu ambacho nilijifunza wakiwa wanakula vizuri, sasa mimi naenda kukitumia. Sasa nilijifunza Kiswahili Rwanda, alafu napenda sana Tanzania,
Okay.
Yeah.
naipenda sana, napenda Kiswahili.
Nice.
Alafu nilijifunza Kiswahili, nilikuwa sijui kama nitawahi kuwa na kuwa na chance ya kufanya kama interview kama hizi kazi
Okay.
Ah.
kwa Kiswahili, lakini kwa sababu nilikuwa na upendo na Kiswahili na upendo na Tanzania, nikasema ngoja nijifunze Kiswahili, alafu nikajifunza.
Kwa nchi ya Rwanda pale ni kawaida kuwakuta watu wanaongea Kiswahili afu wenyewe ni wa Rwanda au ni kitu kigumu?
Yes. Watu sio wengi, lakini wengi wanaongea Kiswahili cha Tanzania, wengine wanaongea cha Kenya, wengine wanaongea, lakini wengi wengi wanaongea Kiswahili cha Kongo.
Ah, okay.
Kwa hiyo kuna utofauti
Kwa sababu mko karibu sana na Kongo pale.
Yes, tuko karibu na Kongo the way we are, tuko karibu na Tanzania.
Kongo na Kigoma.
Yeah.
Sisi sote ni East Africa na East Africa ni kama nchi moja.
Yeah, sure. Sure, lakini kuna interaction kubwa kati ya watu wa Kigoma kidogo alafu Kongo sana.
Ndo nilikuwa nataka nimuulize.